Kama una ndoto za kuanzisha podcast, basi hata uhitaji expensive microphone like this ones. Let me show you one. Like this one. You don't need any. You don't need an expensive microphone like that one. You don't need a laptop. I rarely even use my laptop. Uhitaji laptop. Uhitaji, yani uhitaji vitu vingi. Kenye unahitaji ni earphones ambayo iko na microphone kama hii, alafu uko na kamera. Kama uhitaji kamera, unaweza download videos ambazo ziko na visuals ya ukakuwa tunazungumza hapo na hadi ile siku ambayo utafikisha 4000 watch time na 1000 subscribers, YouTube itakuchukua na utaanza ku-earn. Na huhitaji vitu vingi, confidence tu ndo confidence. Kitu yani vitu ambavyo unahitaji ni earphones kama hii hapa. Ya pili unahitaji kitabu, kitabu kizuri kama hiki. Alafu unahitaji kalamu, unahitaji kalamu. Hizi ndio vitu muhimu: earphones, kitabu, kalamu na simu ya kujirekodi. Alafu sasa unaanza kupromosha vitu and you can outshine our my podcasts ambao wako, kwa sababu mimi nimeona mapodcast wengi, they have platform, a lot of subscribers, a lot of gadget, na they are not doing a good job compared to what they could do. Yeah, anyone, they are just working on average, but they could do more, they could more. Podcast ambayo mi napenda so far ni hapa Kenya, ambayo nitaje mmoja, naweza mtaja Dr. King'ori. Dr. King'ori anafanya kazi nzuri. King'ori. Obinna on the entertainment side ako sawa. Dr. King'ori on a serious aspect ako sawa. On a maybe spiritual part nitasema Bamboo, Bamboo na wife wake. Anyway, don't forget to subscribe. That is what it is needed. Ukiamua kuanzisha podcast, simple gadgets, an earphone which is less than 100 bob, your own camera, and then you kitabu 20 bob na kalamu 10 bob. Yeah, less than 100 bob and you can start your own podcast. And you don't forget to subscribe. I'll be back for more.